ALITUAMBIA wakati ataweka Biblia chini mambo itakuwa mzuri. Sikujua ni mimi anatafuta. Wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu alitafuta mimi. Alitafuta mimi na NGO. Why? NGO zimetusaidia. NGO ndio zinajenga hata mashule. NGO ndio hii NGCDF ndio inaingiza kwa government, ndio tunapewa. Ameua kabisa. Mpaka tena amefuata zenye zilibaki kuenda kwa mashule tena anazikata. Mnatuambia ati tusipige serikali. Yes, basari inatusaidia na imetufundishia watoto wetu sana. Ndio hiyo inakatwa. Inakatwa inaenda wapi? Penye inakatwa inaenda wapi? Eh? Mimi nitarudi kukaza kabisa. Tunajua baba ako kule nani, ngoja kidogo. Tukiingia hapa kama wamama, wachaneni kutupelekanga mbio. Sisi kama wamama tunasema hivi, President, hatujui we kama ni mundu mugoroki. Sikia! Ama nataka wamama tukuja huko? Yeah? Why? Wamama tutateseka mpaka lini? Hawa wanaume wote wamezaliwa na wamama. Unataka tukwambie namna gani ndio usikie? Utasikia lini? Umefunga masikio kwa nini? Mnatuambia ati tupatie tu ati miaka 2 Kenya itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri sisi kama tumekufa ama tuko hai? Tutakuwa hai ama ni tutakuwa tuko wapi? Mnatuambia tuvumilie. Tutavumilia mpaka lini? Saa hii tunataka tuwaambie mtu wote ako kwa government na miaka imefika 40, ebu waende retirement, vijana waingie kazi, wafikishe 40 waende retirement. Hakuna cha 60. 60 ni ya nini? Unapata mtu amefikisha 60 anarudisha nyuma, inaenda mpaka 80, bado wanampatia UN youth leader kule. Why? Kwa hii serikali yako, kwa hii serikali yako. Wacha nikwambie President, mimi mwenyewe nikiangalia hivi Sugoi na Kapsabet sio mbali, na sioni tofauti ya Sugoi na Kapsabet. Ulituambia, mimi sikukupigia kura, lakini ulisema wakati Biblia itashuka chini hivi tutakuwa sawa. Aki mimi nahangaika, na kama kuna kazi State House nataka nipe, niko hapa nataka kazi. Uliniambia nitakuwa na pesa mfukoni. Nimetafuta hata shilingi mfukoni sina. Kwa sababu gani? Saa hii ukienda kwa duka shilingi haifanyi kazi. Why? Huwezi nunua hata shilingi na switi peke yake Nairobi, huwezi.